Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Naba. Askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini wakiongozwa na Kamishina Jenerali wa Zimamoto CGF John Masunga wametembelea makaburi ya waliofariki kwenye ajali ya moto Msamvu manispaa ya Morogoro Agosti 10 mwaka 2019. Akizungumza akiwa katika makaburi hayo ya Kola, Masunga amesema kwamba kila ifikapo Mei 4 ya kila mwaka duniani inaadhimishwa kilele cha zimamoto na uokoaji. Hivyo kwa nchini Tanzania sherehe hizo mwaka huu zimefanyika kuanzia Mei 17 hadi Mei 21 kutokana na changamoto mbalimbali ambapo kitaifa yamefanyika mjini Morogoro. Amebainisha kwamba lengo la maadhimisho ya siku hiyo ni kuWakumbuka watu wote waliofariki kwa ajali ya moto, hivyo wameona ni vyema wakatembelea makaburi hayo ili kufanya ibada maalum kuWakumbuka marehemu hao.
Siku ya wazimamoto hufanyika duniani kote tarehe 4 Mei. Sisi pia ilikuwa tufanye tarehe 4 Mei, lakini kutokana na mwingiliano wa ratiba tumefanya leo tarehe 21. Siku hii ina maana gani? Kama nilivyosema, ni siku ambayo inaadhimishwa kidunia. Ni siku ambayo jeshi la zimamoto au wazimamoto wote duniani wanakumbuka wahanga waliofariki kwa ajali za moto, ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wa idara za zimamoto waliofariki wakiwa kazini. Kwa hiyo sisi kwetu jeshi la zimamoto, tukio la leo ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu duniani kote linaadhimishwa na tunapaswa kufanya hivyo. Sasa katika maadhimisho hayo mwaka huu tukaona kwamba ni vyema tukio hili tulifanya katika mkoa wa Morogoro, na katika shughuli hizo pia tuje kufanya shughuli tulioifanya hapa ya kuomba dua pamoja na kuweka shada la maua kwa wenzetu waliofariki kwa ajali ya moto mwaka 2019. Kwa hiyo wiki hili la zimamoto ujumbe wake ni huo.
Naitwa Lois Kibuta, ni sergeant Chuo cha Zimamoto na Uokoaji. Mimi ni mkufunzi. Chuo chetu cha Zimamoto na Uokoaji kinajihusisha na utoaji wa elimu kwa askari na raia wote wa Tanzania na Tanzania bara. Mambo muhimu ambayo tunayafanya kama chuo Tanzania bara ni kutoa elimu. Elimu hii tunatoa kwa vijana ambao wamemaliza darasa, wamemaliza form 4. Wamemaliza form 4 na kutunukiwa certificate, ambao certificate hii isiwe na chini ya D4, lakini D mojawapo iwe ni ya masomo ya sayansi. Kwa nini tumesema masomo ya sayansi? Kwa sababu masomo yetu kimsingi yana uhusiano sana na sayansi, yamekaa kisayansi sayansi. Kwa hiyo bila kijana kuwa na msingi wa sayansi ni ngumu sana kupokea maarifa ambayo tutampatia. Lakini vile vile chuo chetu kinatoa ngazi ya certificate, ngazi ya cheti kwa vijana wote. Lakini pia hata walio na vyeti wanaruhusiwa kufika chuoni na kujiunga na ngazi ya diploma ambayo kwa sasa tuko kwenye mchakato. Pia
Uanzishwaji wa chuo hiki unadhani italeta tija kupambana na majanga kwa jamii kupata uelewa?
inaleta tija sana, na sio inaleta tu, imeshaleta tija kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana tumeongeza nguvu zaidi kujizatiti kwenye utoaji wa elimu. Elimu ndio msingi wa kila kitu. Hayo yote majanga unayoyaona yamefikia kutokea kwa kiasi hicho kwa sababu elimu ya msingi haikuwa imepatikana kwa wakati. Tunayo pia elimu ndogo ndogo kwa maana ya ufupi, tunaita kitaalamu short courses. Hizi short courses tunaziendesha kwenye taasisi za serikali lakini na taasisi binafsi ili kuhakikisha kwamba matukio na majanga yote ya moto katika taasisi hizo yanasitishwa ama kuondolewa kabisa. Tunaamini kupitia elimu ni rahisi sana kupambana na matukio haya.